Kiburi utawale akili zangu, Bwana niongoze, uifundishe roho yangu habari za mbingu, sikizeni kizazi changu, Mungu anaishi. Amen. Amen. Amina. Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 14, ikiwa tumepata neema mkoa wetu wa Arusha kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili wa miaka nenda miaka rudi, mtumishi wa Mungu Rose Muhando. Mimi naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana, mwana wa kiroho mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Tuna mkutano wa kihistoria ambao ndio uliomfanya mtumishi wa Mungu, dada yetu mtumishi Rose aweze kufika hapa Arusha. Na mkutano huu utaanza siku ya kesho tarehe 15 mpaka tarehe 19 pale Morombo. Ukifika Morombo unashuka tu VETA pale ambako stendi mpya inajengwa ya Arusha, utaona mlima pale wa maombi au vibao vinavyoelekeza mlima wa maombi. Hapo hapo kwenye mlima wa maombi ndipo mahali ambapo mkutano huu mkubwa kabisa utafanyikia. Tumemwalika mtumishi wa Mungu Rose kwa sababu ya jinsi ambavyo binafsi kama mimi na familia yangu tumekuwa tukiguswa na injili ile ambayo anaiimba. Mimi nakumbuka nilikuwa natoa ushuhuda kwamba wakati nilipokuwa kule gizani naenda kwa waganga wa kienyeji sijamjua Yesu Kristo, nyimbo za mtumishi wa Mungu Rose zilikuwa zimebadilisha kabisa maisha yangu, kwamba nikizisikia nasikia kulia, nasikia kumtafuta Mungu na kuogopa kwamba kukaa mbali na Mungu si jambo jema, haswa kutokana na siku zenyewe ambavyo zimeendelea, kama Biblia inavyosema hizi ni siku za mwisho. Sasa hata yale mambo yote ambayo Rose Muhando aliyaimba kabla hata wengine hatujaokoka sisi, leo tunayaona ni kama unabii, yote sasa ni kama yanatimia. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme kwamba yuko hapa yeye mwenyewe ataweza kuambia watu wa Arusha, watu wa Tanzania, Kilimanjaro, Manyara ambao wanatupata sasa kupitia njia mbalimbali ya vyombo vya habari, namna gani wanaweza kuwahi kuja kukutana na neema hii kubwa ya Mungu ambayo Mungu amempa mtumishi wake Rose. Asante sana. Karibu mtumishi wa Mungu Rose.
Nashukuru sana mtumishi, asante sana kwa kunikaribisha hapa Arusha. Jina langu kila mtu analijua, nilivyo tu ndivyo nilivyo. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya mwaliko kutoka kwa mtumishi Utukufu kwa ajili ya mkutano mkubwa wa Injili utakaoanza kesho mpaka Jumapili. Niko hapa kwa kazi moja tu, kuhakikisha Mungu anapokea utukufu. Maana yake watu wanakombolewa, watu wanaokolewa, watu wanatolewa gizani, watu wanamwamini Yesu. Na wacha nikwambie ukweli, wakati naimba miaka 20 iliyopita Mteule Uwe Macho, watu tulikuwa tunaimba kama tunaimba tu, lakini leo Mungu wangu ni shahidi na wewe mwenyewe ni shahidi mtazamaji, kwamba kila niloimba limetimia. Kila nililolisema katika nyimbo zangu limekuwa. Kwa hiyo naomba uelewe tukikwambia karibu kwenye mkutano, karibu mpe Yesu maisha yako, njoo mpe maisha yako. Una raha yoyote? Tunaona jinsi gani dunia imebadilika. Tunaona jinsi gani maandiko na unabii unatimia mbele ya macho yetu. Kwa hiyo nakusihi sana na kuomba sana. Hakuna hasara kukaa kwa Yesu. Sasa hii hakuna chochote ambacho kinaweza kukusaidia isipokuwa ni Yesu peke yake. Nini utajivunia katika ulimwengu wa sasa? Kama mataifa makubwa unaona vile anahaha vita kila siku, mara majanga, mara nini. Nani utakimbilia kwake upone? Kimbilia kwa Yesu. Niko hapa, lakini siko tu hivi, nimekuja kuimba tena. Nimekuja kumsifu Mungu tena katika ukuu zaidi ya ukuu wa kawaida, kuhakikisha jina lake linatukuzwa katika mji wa Arusha, na moto lazima uwake. Shetani akianza kupigana na sisi wapiganaji tupo. Vita hii lazima tuishinde. Lazima watu waokolewe, lazima watu waje kwa Yesu, lazima Mungu ajipatie mavuno, lazima Mungu astarehe kwenye kiti cha enzi kwa sababu watoto wake wataokolewa. Amen.
Naam, ni rahisi sana. Kwanza kabisa mtu akifika tu pale kwa Morombo ataanza kuona Kosta zetu ambazo ziko hapo zenye picha zetu na picha za kuelekeza mahali ambako mkutano unafanyikia, lakini pia tumeziweka ili kurahisishia watu nauli. Maanake nauli kutoka hapo kwenda kwenye mkutano ni shilingi 500 na kurudi ni shilingi 500. Kwa hiyo ni hela ndogo kabisa. Mtu akifika pia kwa Morombo, endapo kama hayo magari tuliyoyaweka japo ni mengi sana, yatakuwa yanalemewa kuwa na wingi wa watu, mtu anaweza akashuka, au kama yuko na gari yake mwenyewe ashuke tu stendi mpya inakojengwa stendi mpya, atafika pale chuo cha ufundi VETA, chuo cha ufundi VETA pale ataona vibao vinavyomwelekeza mlima wa maombi ulipo, lakini pia hata pale pale anaona kabisa mlima wa maombi. Lakini pia hata mtu akiwa Morombo pale East Africa ataanza kukutana na vibao vyetu vikubwa pale ambavyo vinaelekeza moja kwa moja mahali ambako mkutano upo na mahali ambako mlima wa maombi ulipo. Hapo hapo ndio mlima wa maombi na hapo hapo ndio mkutano unakofanyikia, mwanzoni kabisa mwa mlima wa maombi. Naam. Tarehe 15 siku ya Jumatano mpaka tarehe 19. Na kuanzia tarehe 15 tunaanza mida ya saa 6 mapema kabisa, lakini huko mbeleni tunakoenda kwenye Ijumaa huko tutaanza kuanza asubuhi mpaka jioni, kwa sababu watumishi wa Mungu tuko kwa ajili ya kutumikia Mungu kwa hichi kipindi alichotupatia. Yesu akasema kwamba imetupasa kufanya kazi yake yeye aliyetuita maadamu ni mchana, kwa sababu usiku unakuja ambao mtu hataweza kufanya kazi. Sio usiku kama giza la usiku, ni usiku ambao hutakuwa na uzito, kutakuwa na ugumu, itakuwa haiwezekani kufanya hivyo. Kwa hiyo maadamu sasa, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Rose, amekuja pia kumwimbia Mungu katika viwango pia vingine tena. Naam.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.